Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya mechi ambazo zitakwenda kuchezwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndani ya mwezi wa 9, mwezi Septemba, mwezi ambao kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kuonyesha burudani safi, ambapo tumeishuhudia Yanga kwa sasa ikitoa dozi ya mkono kwa kila klabu ambayo inapita mbele. Sasa Yanga tunaona ndani ya mwezi Septemba, mwezi wa 9, watakwenda kucheza mechi nyingi zikiwamo mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya kwanza. Klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kucheza mechi za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona Yanga ndani ya mwezi wa 9 watakuwa na kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba kila mechi wanaokwenda kushiriki basi moja kwa moja wanakwenda kupata ushindi na kuleta furaha kwa mashabiki wake. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga na unafurahia jinsi ambavyo Yanga kwa sasa wanacheza, wanavyoburudisha, basi bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako wewe ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni wachezaji gani ambao unawakubali? Tuambie orodha ya wachezaji watatu ambao unawapenda ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa ndani ya mwezi huu wa 9, mwezi Septemba, klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kucheza michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika round ya kwanza. Klabu ya soka Yanga Sports Club itakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC. Sasa ngoja tukupe ratiba kamili ya klabu ya soka ya Yanga ndani ya mwezi Septemba. Klabu ya soka ya Yanga Sports Club tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 watakuwa ugenini wakitupa karata yao katika mchezo wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh kutokea pale katika nchi ya Sudani, ambapo mchezo huu moja kwa moja utakwenda kuchezewa katika nchi ya Morocco. Hii ni kutokana na klabu ya soka ya Al Merrikh kuomba uwanja wa pale Morocco kutumika kama sehemu ya kikosi hiki kuweza kucheza mchezo dhidi ya Yanga Sports Club. Na Yanga wakimaliza mchezo huo wa tarehe 16 ya mwezi wa 9 2023, basi watarejea nchini Tanzania. Wakirejea nchini Tanzania moja kwa moja kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 25, klabu ya soka Simba kati ya tarehe hizo basi watakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa tatu dhidi ya Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo tunaona mchezo huu utakuwa ni mchezo wa raundi ya tatu kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na wakimaliza mchezo huo dhidi ya Namungo Football Club ndani ya mwezi huu wa 9, basi tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakuwa katika ardhi ya nyumbani kwa ajili ya kutoa burudani safi katika mchezo wa mkondo wa pili raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndani ya mwezi Septemba watakwenda kucheza michezo mitatu, michezo miwili dhidi ya Al Merrikh ikiwa ni michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na mchezo mmoja wa ligi kuu dhidi ya Namungo Football Club. Nenda eneo la comment kwa upande wako, je, ni mechi gani ambayo unaisubiria kwa hamu? Shuka eneo la comment kwa dondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia.